Wiper. Komboa Kenya. Wiper. Komboa Kenya. Kalonzo. The six. Kalonzo. The six. Harambee. One term. Harambee. One term.
Wiper.
Komboa Kenya.
Wiper.
Komboa Kenya.
Kalonzo.
The six.
Kalonzo.
The six.
Basi majina yangu naitwa Simon Ngugi Muigai, mimi ndio coordinator wa Wiper Rift Valley. Mimi na coordinate presidential grassroots reaching. Naona ya kwamba kazi yangu ni ku make sure ya kwamba watu wamefika pale kwenye mashinani na wameweza kujiandikisha kama wanachama wa Wiper na pia supporters wa Kalonzo. Siku ya leo tumekutana hapa kwa kushukuru watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou mlifanya vizuri sana, mlipatia Wakikuyu respect ambayo tulikuwa tunaitarajia. Tuliweza kuonyesha ya Kalonzo ya Kasongo ya kwamba sisi hata ukitupatia pesa utatukomboa tu, lakini huwezi kutununua. Wakikuyu tunashukuru sana, especially mimi kama kiongozi wa Wakikuyu wa Rift Valley, ambao tumekuwa tukigather maoni ya Wakikuyu wa Rift Valley. Tumesema ya kwamba sisi hatutauza urithi wetu, hatutauza nchi yetu, sisi tutasimamia haki, mtatuletea pesa na sisi tuta make sure ya kwamba tumefanya uamuzi ambao ulio sawa. Na tumeonyesha dunia mzima ya kwamba sio pesa ambazo zitafanya uchaguzi ndani ya nchi ya Kenya, bali ni uongozi ule mzuri na matakwa na maoni ya wananchi. Wewe Kasongo umekuwa ukijigamba ya kwamba uko na kura upande wa Mount Kenya, na sasa tumekuonyesha ya kwamba ukichukua jumla ya kura ambazo zimefanywa kwa by elections ambazo zimepita, tumekupita na zaidi ya kura 20,000. Ni kumaanisha ya kwamba ni dalili mzuri ya kwamba unaenda nyumbani. Tunashukuru sana kwa sababu unaelekea kucelebrate Kenyatta Day yako ya mwisho ukiwa kama rais wa Kenya. Tunaomba ya kwamba usherekee vizuri na uweze kujitayarisha kuondoka State House. Nafikiria Septemba, mwezi wa 8 tarehe 12 mimi nitakuwa pale State House nikichukua funguo. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunashukuru sana Wakenya, muendelee kujishikilia namna hiyo, muendelee kutokutumika kama goonism, especially youth, mupewe pesa na mfanye siasa zenu ambazo zinafaa. Sisi katika Wiper tumejipanga. Tumeanza nafasi hapa Nakuru kuona ya kwamba tumeleta pamoja wana Wiper wote, kwa sababu tunajitayarisha kwa joint nomination ya presidential candidate ambao tunatarajia kwa ukubwa zaidi ya kwamba ni candidate wetu Kalonzo Musyoka ambaye ako na upeo na umaarufu ambao unatosha kuwa rais wa Kenya. Tunauliza wananchi wote waweze kuingia Wiper na waweze kushikana na sisi katika kuboresha umaarufu wa rais wetu ambaye tunaelekea kuwa ni mtu mpole, tunamjua, tunajua ya kwamba ataweza kushikanisha nchi na kuleta amani katika nchi ya Kenya. Tunachukua nafasi hii pia kusema ya kwamba hatutakuwa na nafasi yoyote ambayo tutawacha wazi. Sisi wana Wiper tutakuwa na candidate kwa kila polling station. Kwa hivyo all aspirants wanaweza kuingia katika chama chetu na kujiandikisha kama aspirants na tuweze kuingia katika nafasi hiyo za kung'ang'ania. Wakati wote ambapo Kasongo anajigamba ya kwamba anatawala hii nchi kwa uzuri, tumekuwa sisi kwenye UDA, tumejua UDA manifesto. Sasa hivi ukiuliza wale ministers wako ndani ya serikali umaarufu ama kile wametimiza kwa manifesto ya UDA, hata manifesto hiyo yenyewe hawaijui. Mimi naijua vizuri zaidi kwa sababu tulikuwa katika mstari wa kwanza kuitengeneza na haikui implemented vile tulivyoendelea. Ile manifesto ambayo imewekwa mbele ni corruption, wizi wa pesa za umma, kutowajibika na kutukana watu, kuua watu na kudanganya watu. Hiyo yote tumeiangalia kama ndiyo manifesto ambayo inatimizwa sasa na Kenya Kwanza. Tunauliza ya kwamba Kasongo ujitayarishe kuondoka, tukuonyeshe jinsi hiyo manifesto ilivyofaa kutekelezwa. Tutaiadopt na tuweze kubadilisha, tutoe ile uongo umeweka ndani ya hiyo, ili tuweze kupatia wananchi ile dosaya, ile maendeleo ambayo walikuwa wanahitaji wa kuchagua.
Tungeomba kujua ama kufahamishwa kuhusiana na upande wa Wiper kwa wale aspirant wale ambao wanahisi kwamba wanataka kukuja katika kinyang'anyiro cha Wiper. Je, mnawashawishi vipi wale aspirants ama mnawapatia motisha ipi kuonyesha kwamba kutakuwa na free and fair katika pale nominations?
Katika chama cha Wiper tumekuwa tunahakikisha kwamba tutakuwa na free and fair elections na nominations na kila mtu atakuwa na nafasi sawa. Kwa hivyo jiandikishe bila wasiwasi. Party leader wetu ako very serious na mambo ya fairness. Hakuna ukabila, hakuna kuitishwa pesa kabla ya kuona mkubwa ama kufanya namna gani. Hakuna pesa ambazo unaitwa chini ya meza. Sitakuambia unipatie 20,000 ndio nikupeleke kwa party leader. Utafika kwa party leader wakati unapotaka, utauliza swali unalotaka, utafanya chochote unalotaka ndani ya chama provided ni kitu ambacho kinaashiria umaarufu wa chama.
Kwa wananchi kijumla nchi nzima kuhusiana na matokeo ya pale Ol Kalou, ungependa kuwashauri namna gani?
Kwa wananchi ni kusema ya kwanza, pesa ikikuja kuleni, lakini ni one term.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Okay, mi naitwa Duke Ombagi. Mimi ni aspirant wa MCA Nakuru Town West, mahali naitwa Kaptembwa. Pia mimi ndio mwenyekiti wa aspirant Nakuru. Number one, tumekusanyika hapa kuhakikisha kwamba Wiper Movement Nakuru County iko arrive, na sisi kama wale one of the united opposition tumejitokeza, tunasema ya kwamba Wiper ndio one of the sasa ndio inaongoza hapa Nakuru County. Harambee!
One term.
Number two, tunataka tuanze kutoka Naivasha mpaka Kuresoi North. Nataka kuambia all aspirants mkuje haraka sana kwa Wiper, because sasa sisi Wiper ndio tunaanza na mchakato mkubwa sana kuhakikisha ya kwamba Wiper katika Nakuru County ndio itaongoza kwa aspirant, ku make sure kila kitongoji, kila ward, MCA, MP, senator, women rep, hata governors. Sisi wenyewe tumejitokeza, tunasema wakuje kwa Wiper because tutawakampainia from grassroots up to the county level. Harambee!
One term.
Mwisho tunataka kuambia yoyote ambao anasimama kiti ya governor, anasimama kiti ya senator, anasimama kiti ya MP, women rep, MCA, sisi Wiper tunamkaribisha. Tunataka kukuwa na majadiliano kama United Opposition, tuongee tuweze kusonga pamoja, na tuta make sure Nakuru County mwenye anaongoza katika governorship ni one term movement ama United Opposition. Harambee! So Mungu awabariki na tuko pamoja.
Okay, kwa majina mimi naitwa Robert Makoha Wangoho. Mimi ni Wiper Youth Leader the County of Nakuru na pia the aspirant wa Nakuru Town West constituency the year 2027 on Wiper ticket. Today we converged here for a purpose. We had some issues concerning the party called WPF, yani Wiper Patriotic Front, and members are going to air the same issues and the way forward that we are going to work as a team, as Nakuru County team, to ensure that we develop our party of Wiper Patriotic Front as well as advancing the efforts to ensure that our presidential candidate, who is one, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, actually actualizes the journey to State House. One, I will want to take this opportunity as the youth leader and a member of the Wiper Patriotic Front in Nakuru County to congratulate the DCP candidate of the just concluded Ol Kalou Town MP elections, given that we are a family in the united opposition in Nakuru County and beyond, we have a reason as to why we must congratulate Sami Kamau Ngotho for emerging the best and MP elect for Ol Kalou Town MP seat. That is a clear message to the state that in as much as the state was planning, I mean, to rig the election in an indirect manner, bribing the constituents, or rather the voters, buying them mattresses, bribing them with the gas cookers and issuing them with money. As we heard from one MP from Nakuru Town East, Mr. Kikaria, the members, or rather the constituents of Ol Kalou, send a strong message that they can take your money, they can take your mattress, they can take your gas cooker and still vote for their preferred candidate. And that is also something that All, not only the members of Wiper Party countrywide, but all Kenyans can borrow a leaf from that election that took place in Ol Kalou. Indeed, we are beyond the age whereby someone who does not reside within the area of jurisdiction where an election is taking place, that person coming to coerce us and divert our intention of electing the right person into electing the person that is aligned to the ruling government. The government that is going to control that person into passing heinous and draconian bills in the National Assembly. Tunaamini ya kwamba Wakenya kutoka sehemu zote from now henceforth watafuata mfano wa Ol Kalou Town na watakuwa wanapigia candidate ambao wanajua, candidate ambaye ameuza sera zake, candidate ambaye hatakuwa controlled by the state. Wiper, Wiper.
Komboa Kenya.
Sisi kama wanachama wa Wiper vile vile tunasema ya kwamba juzi juzi tumeona platform ati imekuwa invented na mayouth wa Nairobi huko, wanasema ya kwamba hiyo platform, the digital platform, itakuwa inatumika kuhakikisha ya kwamba eti wana choose nayo the preferred presidential candidate wa United Opposition. Sisi kama chama cha Wiper hapa Nakuru na nchi mzima ya Kenya tunasema ya kwamba we know that our candidate Stephen Kalonzo Musyoka is already popular and is the best candidate to face William Samoei Ruto. And therefore, we are not going to buy any message from any other youth, and we don't care whoever that has or may have sponsored them to begin saying that maybe so and so is popular than so and so. We know that Kalonzo is fit for the seat and he has got enough experience, given that this is a man who is faithful and has held positions in governments, several of them. He has had the opportunity to serve as a running mate several times, and therefore it is time for him to run for presidency. And it is our firm belief that given the right running mate, Kalonzo Musyoka is the sixth president of the Republic of Kenya.
WPF, WPF, Harambee!
Komboa Kenya. Komboa Kenya. One term.
Haya, kwa majina naitwa Gloria Mwende Mutembei. Mimi ni aspirant Gen Z wa kiti cha Woman Representative Nakuru County. I am proud to say that I am vying under Wiper ticket ambayo iko na candidate wa president. Kwa hivyo it is a presidential party. So first of all, I would like to congratulate the aspirant of Ol Kalou DCP ambao ni tuko pamoja kama United Opposition. We are happy for you, we are proud of you. So sisi kama chama cha Wiper we are so happy and tuko pamoja. First of all, naweza taka kukaribisha wasichana ama wamama ambao wanaweza taka kujoin hii chama yetu. Hii chama yetu ni ya presidential candidate. Iko na presidential candidate, so you are safe to be here with us. Hata ma MCAs, women rep pia tumewakaribisha. Na kitu ambacho naweza sema cha mwisho ni ya kwamba sisi kama chama cha Wiper tayari tuko na candidate wetu Kalonzo Musyoka. Sijui ni nini tunangojea ili watangazwe kukuwa presidential candidate. We have the powers. Kalonzo Musyoka amefanya kazi na a performing president kama Kibaki. So ni mtu ambaye akona, yani he's like an administrator. He's a performing deputy president. He was a performing deputy president. So we are urging United Opposition watuharakishie hii kitu kwa sababu Kalonzo the sixth ama
Wiper. Wiper. Kalonzo. Asanti. Kwa majina mimi naitwa Moses Mulu. Mimi ndiye coordinator wa Wiper Nakuru County. Siku ya leo nina furaha sana kukuwa na hawa aspirant ambao wameweza kujitokeza ili kusimama na chama ya Wiper hapa Nakuru. Ya pili, nataka kukaribisha mtu yeyote ambaye anataka kusimama na chama ya Wiper. Chama ya Wiper tuko Nakuru na tuko Mount Kenya. Na tunataka kuwahakikishia ile chama itakuwa na uwazi, itakuwa na nomination za free and fair, kwa sababu tumepewa huu mwelekeo na the party leader, ni chama ya Wiper. Kwa hivyo tunakukaribisha wewe aspirant ambao uko pale unataka kusimama na chama ya Wiper hapa Nakuru na Kenya mzima. Huu ndio wakati wa wewe kuja kuingia Wiper. Kwa sababu moja, vile tunajua Kalonzo Musyoka the sixth Ndiye atakuwa candidate wa alternative government ambayo inakuja. Ni siku tu tunasubiri. Mkiangalia vile mawingu iko na dalili iko, mvua tayari imenyesha ya kuonyesha ya kwamba Kalonzo ndiye atakuwa rais wa sita. Jambo la tatu, mumejionea vile Ol Kalou vile mambo imefanyika. Hiyo ni kumaanisha nini? Wakenya tujitokeze ikifika wakati wa kupiga kura. Tusitishwe na mtu yeyote. Na kwa sababu tunasikia goonism hapa Nakuru ndio inaundiwa. Na nataka kuwataja hapa Bwana Gikaria kutoka Nakuru East. Wacha vile wewe unasema unataka kiti ya senator, hata kiti ya Cattle Dip hautapata. Ule mtu ambaye alikufa pale Ol Kalou ni kwa sababu ya wewe Gikaria. Susan Kihika, hoteli yako hapa Nakuru ndio inatumika. Vile mipango ya goonism itafanyika, na sisi tunakuhakikishia tukichukua hatamu ya uongozi wakati huu wa 2027, wewe Susan, wewe Gikaria na MP wa Bahati, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza mkiongozana na Bwana Kasongo kuingia katika jela. Hatutaruhusu mambo ya Haiti iingie hapa Kenya. Kwa hivyo mimi nakuona kama coordinator wa hapa Nakuru na chama cha Wiper, nyinyi ambao mnapanga mambo ya goonism, tunaomba yaweze kuisha. Jambo la pili, nataka kuwahoji wale ambao wako pale kwa alternative government, Bwana Riggy G, Bwana Muturi, Martha Karua, Sifuna na wale wote. Sisi imefika na tumetumwa na wananchi, wanataka kujua who is the presidential candidate wa alternative government. Na sisi kama Wiper already tumeshafanya kazi yetu, tulienda tuka-endorse Bwana Kalonzo Musyoka pale kwa NDC na tukampea mamlaka haende akagombania kiti ya urais na wale ambao wako pale. Kwa hivyo tunataka tupewe nafasi mzuri ili tuweze kuingia kwa grassroots, tuingie kwa kila eneo, tuanze kufanyia presidential candidate wetu kura ili aweze kupita mwaka ukifika mwaka wa 2027. Kwa hivyo mimi ni kuwakaribisha kama coordinator hapa Nakuru na ujihisi huko mahali ambapo panafurahia. Wiper! Harambee!
Harambee. SKM.
The six.
SKM.
The six.
Wiper.
Komboa Kenya.
Wiper.
Komboa Kenya.
Msishangae, ni kijana wenyu hapa wa Flamingo Ward. Wengi wamenijua kwa majina ni Elvis K. Mwale. Nimezaliwa pale Flamingo Ward na niko kwa hii chama ya WPF. Reason being, hii chama haina ukabila. Kalonzo hana ukabila. Ukiangalia kwa for example, sasa hivi ni Mluya lakini niko Wiper. Amenikubali. Hii ni chama ya majenzi na kuna mambo imeongelewa hapa ambayo ya hii ya magunism. Mimi pale mahali natoka ni Flamingo Ward. Na ukiangalia pale nyuma Ol Kalou, uliona venye election ilikuwa. Mambo ni mwecheche. Acha niseme kama kijana, mambo ni mwecheche. Kila mahali itakuwa hivyo. Kazi sasa ni kuchunga kura. Unatafuta mtu wako mwenye unaamini, unachunga kura. Kama ni SKM, tunachukua agent mwenye tunaamini tunaweka hapo. Hakuna ati mambo sijui tumeibiwa nini, goonism. Na hii siasa inakujaga na inaisha. Politics comes and goes. So inafaa tufanye siasa ya si ya chuki, sio ya ukabila, kwa sababu hata after hii election there is life after elections. So tukae kama mandugu na madada, na naomba tuendelee kushikilia baba yetu ambaye ni baba wa majenzi, SKM. SKM. Kalonzo anaga ubaguzi, na yeye ndo maana hata Wakenya wengi ukiangalia saizi hata kwa Infotrack anaongoza kwa Infotrack na hizo nini zingine zote. Reason being, track record yake hata ukiangalia hajai kuwa kwa scandal yoyote. So mimi naomba mshikilie mzee wetu ambaye ni SKM the sixth, tukiwa na hii chama yake imara. Ndakuja pale Flamingo, tutaendelea kuongea. Mimi ni kijana yenyu na naomba mnishikilie pale Flamingo Order. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Ya njĩtagwo Simon Ngugi Muigai, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Wiper coordination ya aspirants na ũtongoria wothe wa Wiper thĩinĩ wa Rift Valley, na nĩ ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Thubukia. Nĩ nguoya nabathi ĩno gũcokeria ngatho andũ a Ol Kalou nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo Gĩkũyũ gitũ, nĩ kuonania atĩ ithuĩ tũtingĩgũrwo mbeca. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũrĩa mũrekire, tondũ mũrakĩrĩire o wega wega na nĩ mwakĩrĩire nĩ gũkĩrĩa tondũ no indo cianyu, na nĩ mũrakĩonirie thĩ ng'ima atĩ ti mbeca mũcagũraga, mũcagũraga mũndũ ũrĩa mũrenda. Nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo mũnyitĩrĩre o hau, na niĩ ta mũtongoria wanyu wa Rift Valley nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ tũthiĩ tũnyitĩrĩire o ũguo, o ũrĩa twanyitanire tũkĩingĩria Kalonzo Kasongo, o ũguo noguo tũkũnyitana tũkĩmweheria, tondũ no ithuĩ twamũingĩririe hau. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo tũkĩmũingĩria harĩa gĩtĩ-inĩ ta ũmwe witũ wa Rift Valley, twetereire atĩ nĩ egũtũteithia ithuĩ andũ a Rift Valley, nĩ arĩ atũteithie na ũhoro wa iria, atũteithie na ũhoro wa macani, pyrethrum, Mbembe na maũndũ maingĩ ma mĩthemba ta ĩyo, maũndũ me ũrĩa marĩ. No, nĩ tugaga hĩndĩ ĩngĩ mambo ni yale yale, mambo ni yale yale. O tũkĩmũcagũra ũrĩa augaga, ũrĩa atwĩragĩra na ũrĩa twagĩtaranjĩte gũtwĩkĩra ndatwĩkĩire, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũthiĩ na mbere tũnyitanĩte oro ũguo tũhote kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa Wiper. Nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire kĩama kĩa Wiper. Nĩ ngoretwo ngĩmũthikĩrĩria ground ndĩte Eldoret, ngathiĩ Kitale, ngathiĩ Bungoma, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Agĩkũyũ aitũ mũrauga Kalonzo Musyoka aingĩre tondũ nĩ mũndũ mũhoreri na nĩ mũndũ watũnyitĩrĩire mũno hĩndĩ ya Kibaki, na nĩ tũiguĩte mũgambo wanyu, na nĩ ngũria Rigathĩ Gachagua na principals arĩa angĩ a ciama icio ingĩ mũtige kuoya mahinda, endorsing Kalonzo Musyoka, tondũ ground yothe ĩrauga ũhoro wa Kalonzo Musyoka, na ĩkũhĩa ndĩrĩ tene, ĩkũhĩa ndĩrĩ tene. Nĩ twagĩrĩire nĩ kũingĩra na gũcagũra na kũiguithania na thauti ĩmwe atĩ twĩkĩre Kalonzo Musyoka. Na ngwĩciria raia yothe ya Rift Valley, especially andũ arĩa tũraria rũrĩmĩ rũrũ ndĩraria, nĩ tũkũingĩra na hamwe na tũhote gũcagũra Kalonzo Musyoka na kũmũnyitĩrĩra. Ũrĩa ngũria nĩ arĩa othe mararũĩra itĩ cia mbunge, cia seneta kana cia MCA, ingĩrai kĩama kĩa Wiper mũtarĩ na wasiwasi, mũkũngora hau ta coordinator wanyu wa Rift Valley. Nĩ ngũmũhakikicĩra atĩ mũtigakorwo na ihinda rĩa kwĩrira gũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩu, tondũ ona ũngĩgwa thirikari nĩ nene, na akorwo nĩ ũkũhetũka tũkũnyitana hamwe tũhote gwĩka atĩ cousin witũ Kalonzo Musyoka tũmũhoere athiĩ na mbere wega. Wiper, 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 Kalonzo, Kalonzo, asante sana.
Komboa Kenya. Wiper. Wiper. Kalonzo. Kalonzo. Harambee. Harambee.